Kenya haiwezi kuwa na amani kama ulimwengu umekumbwa na ghasia, na vile vile ulimwengu huwezi kuwa na amani kama kuna fujo, maandamano, milio ya marisasi Kenya. Sasa lengo langu ni kueneza amani dunia mzima.
Unaeneza amani ni kwa sababu amani imekosekana. Labda ni kwa nini hakuna amani nchini?
Kile kitu inafanya watu wapigane ni njaa, tabu zimeongezeka. Sasa kupunguza hizi shida ni lazima tuwe na mpangilio. Sio kurarua marisasi, kupigania matia gas kiholela. Hapana, inafaa tuwe na mpangilio.
Unadhani hapa nchini serikali ya Kenya Kwanza imefeli vijana na vile vile wakazi, wananchi?
Serikali ya Kenya Kwanza, unajua haiwezi kufanya zaidi ya kiwango yake, iko na kiwango yake. Haiwezi kufanya zaidi ya kiwango yake. Sasa ile kiwango yake imefikia ndio hiyo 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 tu, lakini haijatoshelesha wananchi. Ndio unaona maandamano hapa na pale, hapa na pale. Jinsi wanailazimisha ijaribu kufanya maendeleo zaidi ya hapo na haiwezekani. Imefanya kulingana na kiwango yake.
Asante.
Eh.
Asante sana Joash Onsare. Picha unazoziona moja kwa moja ni katika mtaa wa Free Area hapa katika kaunti ya Nakuru. Maafisa wa polisi japokuwa watupii wakazi hao vitoa machozi, ni zaidi ya wakazi ni wengi sana kutoka mitaa minne. Nazungumzia mtaa wa Free Area, mtaa wa wakazi ni wengi japo wanachokitaka. Ukiangalia mbele kuna magari ya afisa wa polisi na vile vile Subaru za maafisa wa kutatua makosa ya jinai DCI, na wakazi hawa nia yao kuu ni kuwa hawataki ama kuona magari haya ya maafisa wa DCI wakiwahusisha sana na utekaji nyara, na ni kama unavyoona mbele basi wameanza kurushiwa vitoa machozi. Wameanza kurushiwa vitoa machozi. Kumbuka yamekuwa ni maandamano ya SabaSaba hapa katika kaunti ya Nakuru, japo maandamano haya ya polisi waliweza kuyadhibiti katikati mwa jiji hili la Nakuru. Ni kuwa waandamanaji hao basi wamechukua fursa hiyo na kuandamana katika mitaa, na hivyo basi idadi yao imekuwa nyingi zaidi. Kama unavyoona wanajaribu kutawanywa na vitoa machozi. Japo maafisa wa polisi wanaonekana kulemewa kutokana na idadi yao kubwa hapa katika jiji hili la Nakuru. Na awali pia tulishuhudia maafisa wa polisi wakiweza kushika doria katikati mwa jiji la Nakuru, vile vile wakitoa mawe ambayo yamekuwa ambayo yakiziba barabara hii ambayo tuko ni barabara kuu ya Nairobi Nakuru, na hivyo basi shughuli katika barabara hii pia zimeweza kutatizika. Kama unavyoona hakuna gari hata moja ambalo linapita katika barabara hii licha ya magari haya ya polisi na maafisa wa DCI ambapo pia wako katika eneo hili. Nilitangulia kukueleza kuwa waandamanaji hawa wanaghadhabishwa na magari haya ya maafisa wa DCI ambapo wako katika eneo hili wakiwahusisha sana na utekaji nyara, wakisema ni mojawapo wa sababu ambazo wanachangia maandamano haya kuweza kuwa ya fujo. Na hivyo basi Joash, tutakuwa tunaendelea kutia kambi. Kumbuka ni katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru hapa katika mtaa wa Free Area ambapo maandamano haya yanaendelea, na tutakuwa tunamjuza mtazamaji wetu katika taarifa zijazo. Joash.
Naam, mtazamaji, ndo wanahabari wetu wanazidi kutupasha ni yepi yanajiri katika maeneo mbalimbali humu nchini kuhusiana na taswira ilivyo Ili uzidi kufahamu matukio na vilevile matokeo. Na mtazamaji, habari za hivi sasa ambazo zinatufikia ni kwamba gari aina za Subaru zimeweza kutumwa na hivi sasa ziko nje ya afisi ama nyumbani kwa Jimmy Wanjigi, na ikumbuke kwamba ni matukio ambayo yamefanyika awali, gari aina za Subaru, na tunajua kwamba hizi ni gari ambazo zinahusishwa na maafisa wa DCI, zimeweza kufika karibu na makao ya Jimmy Wanjigi. Huyu ni mwanauchumi na vilevile mwanasiasa ambaye hivi sasa magari yameweza kufika nyumbani kwake. Tutakuwa tunakupa taarifa chungu nzima. Ndo hizo picha ambazo kutoka eneo hilo, magari yakipita hapo ya Subaru, na katika picha zingine tumeona gari aina ya Subaru yenye rangi nyeupe ikiingia katika nje ya nyumba ya Jimmy Wanjigi. Picha hizo ambazo picha za kipekee ambazo tuko nazo ambazo tunakupeperushia mtazamaji kuhusiana na masuala haya ya Sabasaba, na kikweli tutakuwa tunakupa mengi zaidi ni katika eneo la Muthaiga, hivyo tutakuwa tunakupa mengi zaidi kuhusiana na hali ilivyo katika eneo hilo la Muthaiga. Ni katika makao ya Jimmy Wanjigi, ni mtaalamu ama ni mwanauchumi na vilevile ni mwanasiasa. Tutakuwa tunakupa mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga. Ni picha ambazo zimenaswa na kamera za CCTV katika nyumba yake na ni picha za moja kwa moja. Tutakuwa tunakupeperushia mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga. Naam, mtazamaji, ndo picha za moja kwa moja kutoka kwa makao yake Jimmy Wanjigi. Kumbuka kwamba Jimmy Wanjigi ni mwanauchumi na vilevile ni kiongozi ama ni mwanasiasa. Tumeona gari aina ya Subaru zikifika nyumbani kwake, zingine zikipita karibu na nyumba yake, taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia.